Mimi hapa nilipo ni mtaalamu wa afya au ni mtaalamu wa sayansi ya tiba na afya kwa mwanadamu, kwa natambua zoezi hili. Mnapoenda kwenda kuchangia damu hii inaenda kusaidia wamama wajawazito ambao watakuwa wamepoteza damu wakati wa kujifungua, lakini kuna watoto wadogo ambao damu yao inakuwa imepelea, wanahitajika kuweza kuongezewa. Kwa hiyo lengo kubwa ni kwenda kuokoa maisha ya maelfu ya watu, na hospitali zetu hazina damu. Kwa hiyo lengo la kutoa damu hii ni kwenda kuchangia watu ambao wanakuwa wameshindwa kuweza kujiweza, hasa wanapokuwa katika hatari ambayo mbaya zaidi kwa ajili ya kuweza kuongezewa damu. Hivyo wote tunapenda kuweza kuwakaribisha.
Mheshimiwa Kamanda wa Polisi Sikonge, hapa mbele yako unatuona ni wanasimba. Umati huu mkubwa ni kwa sababu Simba tunaipenda na Simba inatusababisha tupate furaha. Kwa hiyo tumekusanyika hapa kama unavyoona, lengo kuu wanasimba wanatoa damu kwa ajili ya kuwasaidia kina mama wajawazito, lakini kama unavyojua katika maisha yetu kuna ajali za hapa na pale. Wakati mtu anapopata ajali, basi damu inaweza ikapungua, basi wanasimba wameona wazingatie. Lakini hususan kabisa kuna watoto, tunaangalia afya zao sana. Kipindi ambacho mtoto anakosa damu, anapoteza maisha, huwa tunasikitika. Kwa hiyo hili jambo tunalolifanya hapa ni kuokoa maisha ya binadamu.
Awali ya yote, kwa niaba ya mkuu wa polisi wilaya ya Sikonge, ninapenda kuwapongeza sana kwa siku hii njema ya Simba na zoezi hili mliloamua kulifanya kwa manufaa ya wanasimba, lakini kwa manufaa ya wanasikonge na wananchi wa Sikonge wote. Ni zoezi zuri na ni zoezi ambalo linatambua kwamba tunajua kwamba mnatambua umuhimu wa maisha ya watu wa Sikonge. Hongereni sana kwa wazo zuri na kwa ajili ya zoezi hili. Baada ya kusema hayo, sisi kama jeshi la polisi kwa niaba ya mkuu wa polisi wilaya ya Sikonge hatutaacha kusema chochote. Kama tumetambua ya kwamba wananchi au sisi wenyewe tunahitaji damu, basi ni vyema tukahusia kwamba miongoni mwetu sisi kama wanasimba kuna wenzetu wanatumia vyombo vya moto, si ndivyo eh? Simba! Kama ndivyo, basi ni vyema tunapotumia hivi vyombo vya moto tutambue kwamba barabara haipo kwa ajili yetu sisi tu. Barabara inatumiwa na watu wengine. Kwa hiyo ni vyema unapotumia barabara uhakikishe maisha yako yanakuwa salama, maisha ya watumiaji wengine pia yanakuwa salama, si ndivyo eh? Lakini jambo jingine, bila kusahau kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Tayari tunaona pilika kadha wa kadha zinaendelea, tupo kwenye kipindi cha kampeni. Ombi langu au matakwa ya jeshi la polisi kwenu kama wanasimba ni kwamba vijana wanasimba tujiepushe na mazingira ya uchochezi, mazingira ambayo yanaweza katupelekea kuingia kwenye makosa ya jinai, si ndivyo? Tujitahidi sana kufanya mambo yote kwa mujibu ya mienendo ya sheria na matakwa ya kisheria. Tushiriki kila hatua kwenye kampeni, tuhudhurie, lakini bila kujali ni kampeni ya chama gani. Ninachowataka tuwe watulivu, tupunguze mihemko ambayo inaweza ikatupelekea kwenye masuala ya uhalifu, ukajikuta umeingia kwenye ukinzani wa kisheria, badala yake utashangaa sheria inapambana na wewe.
Kwa majina anaitwa Mustafa Juma, afisa habari wilaya ya Sikonge, Simba Sport Club. Mwaka huu tumejipanga vizuri katika kuelekea msimu wa 25-26 kwa kuwa na kikosi kipana. Mwaka huu tuna wachezaji ambao hatuna shaka nao, kufuatiwa kwa kuwa aliyewasajili ni kocha mwenyewe. Nina imani kwa kutumia kocha wetu ambaye ametumia kutafuta wachezaji anaowataka yeye, Mwaka huu sina wasiwasi na kikosi chetu, tutafanya vizuri kuliko msimu uliopita. Na mwaka huu kauli mbiu ya Simba ni makombe yote kwetu, hakuna cha ziada tofauti na hapo. Pia na ushukuru uongozi wa Simba Sport Club kupitia mwenyekiti wetu na mwekezaji wetu Mohamed David Mo kwa kutetea wachezaji ambao wana kiwango kinachotakiwa katika timu yetu ya Simba Sport Club. Naamini kwa usajili tuliofanya msimu huu, sidhani kama kuna timu itakayotusumbua kwa ligi za ndani na ligi za kimataifa. Napenda kuchukua tena fursa hii kuwashukuru washabiki wa wilaya ya Sikonge wote kwa tukio la leo la Simba Day. Kwa kweli limefana, tumehudhuria kwa pamoja na kwa wingi na tumeweza kuchangia damu ili kuokoa maisha ya damu wenzetu ambao wanahitaji wa damu.
Sisi kama timu ya Damu Salama wilaya tunawashukuru sana wanasimba kwa moyo wenu wa kujitoa, kwa kuwa mnajua umuhimu wa damu kwa jamii, ndio maana mara zote mmekuwa hamjawahi kutuangusha katika hilo. Katika zoezi la uchangiaji damu, wanasimba siku zote ni namba moja. Mnaanza Simba, wengine ndo wanafuata. Kwa hiyo tunaposikiaga wito wenu wa wanasimba, tunaachaga vyote tunawafuata nyie, kwa sababu tunawaamini na mjawahi kutuangusha. Tunawashukuru sana wanasimba. Na leo mmeupiga mwingi, mmejitahidi, tunawashukuru. Na mlianza kutushtua kidogo, lakini nikasema hii Simba sio naijua mimi. Mmeupiga mwingi, tumepata chupa za damu 25. Kwa katika hilo tunawashukuru sana. Moyo huu uendelee.
Usisahau kusubscribe SKG TV. Asante kwa kuendelea kuwa nasi.